Habari zenu wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika somo hili la tatu la kipengele cha haiba. Na kama nilivyoambia katika ile video ya pili kwamba katika video yangu ya tatu nitaanza kuongelea haiba, na haiba ambayo nitaanza kuongelea ni haiba ya ENTJ. Ndio ambayo haiba ya kwanza ambayo nitaanza kuiongelea katika video hii. Kwa naomba utege sikio lako makini uweze kuona sifa za haiba ya ENTJ. Na kama hujaangalia video za hapo awali, tafadhali nakushauri urejee katika video ya kwanza na video ya pili, fanya tathmini uone haiba yako ni ipi, alafu uendelee na video ya tatu. Kwa basi tuanze na hili kundi la au haiba ya ENTJ ambao sifa kubwa nani? Ni waongozaji. Kwa basi tuanze na maeneo yao imara. Maeneo yao imara hawa ni wapambanaji na pia ni hujiamini sana na ni majasiri na huwa hawatishwi kiurahisi na pia huwa hawaogopi changamoto za maisha. Na pia ni watu ambao wana malengo ya kimkakati na pia ni watu ambao wanapenda sana mpangilio na usafi. Lakini pia wanapenda sana kushirikisha watu ambao wana akili na ujuzi katika kutengeneza au kutekeleza mipango, na pia huwa wanazingatia sana maoni na hisia za watu kama zina mantiki, na pia ni wasomaji hodari wa watu kwa haraka sana. Na pia ni wepesi kutambua na kusifia talanta au karama ama juhudi za watu. Kwa mfano ukiona kama unafanya kazi kwa bidii na una karama fulani fulani, ni wepesi sana kutambua karama za watu. Ndio hiyo mojawapo ya sifa ambazo zinafanya kuwa ni waongozaji hodari, ni waongozaji wazuri, kwa sababu wanatambua talanta na karama na vipaji vya watu kwa haraka. Na pia ni wasifiaji wazuri, wakigundua wamefanya jambo zuri basi watakusifia bila kuficha na bila kwa unafiki. Lakini pia hawa ENTJ ni maeneo imara ni kwamba wana mtazamo mipana ya maisha au mitazamo mipana ya mambo, na pia ni wawazi, na pia huwa hawaamini vitu kirahisi rahisi, lazima uwe na hoja yenye nguvu, yenye ushahidi na yenye mantiki. Na pia ni watu ambao ni hodari katika kueleza mambo magumu kwa urahisi, yani ni wafundishaji wazuri pia hawa ENTJ. Na pia ni watu ambao wana misimamo na ni hodari katika mambo ya uongozi, na pia ni wafanisi wazuri, na pia huwa hawakati tamaa kiurahisi katika changamoto. Yani kwa changamoto ni fursa kwao kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi na kukua kiakili na kukua kimawazo. Ndio maana huwa ni waongozaji wazuri. Kwa hivyo ni sifa zao kuu ambao za wa ENTJ, maeneo yao imara. Sasa tuangalie maeneo yao dhaifu. Maeneo yao dhaifu ni kwamba wakikasirika ni huwa hawakasiriki kwa haraka, ila wakikasirika huwa wana visasi vya waziwazi yani, na visasi vyao ni vya kimkakati, hasa ukiwakasirisha sana. Lakini uzuri ni kwamba kabla hawajatekeleza visasi vyao huwa wanakuonya kabisa, wanakuonya kwanza, wanakuonya mara kwa mara, na ukiendelea kuwa mbishi na unataka ugomvi nao, basi wanakuwa hawana tena nini, basi wanakuwa hawana tena namna nyingine bali nini, ni kutekeleza kisasi. Kwa hiyo ni watu ambao wana visasi vya waziwazi na visasi vyao ni vya kimkakati, na utajua kabisa ni nani aliyekufanyia kisasi. Huwa hawafichi, wataku umiza na kuku lipiza kisasi kwa mkakati, na watakwambia kwamba ni wao, huwa hawafichi, na utajua kabisa ni nani ambaye amekufanyia hicho kitu. Alafu hawa ni maeneo mengine madhaifu ya hawa ENTJ ni kwamba ni wababe wa vitisho, na hasa wakitambua kama unawakwamisha kwa makusudi. Wakijua kwamba unawakwamisha kwa makusudi na wanataka ugomvi, watakufanyia ubabe na watakutisha. Ni watu ambao wanajua namna ya kutisha watu na ni wababe mno. Kwa hivyo sio watu wa kuchokoza chokoza sana. Kwa hivyo ukiwakwamisha kwa makusudi watakushughulikia. Lakini pia sio wavumilivu sana kwa watu ambao hawaelewi au hawajifunzi vitu kwa haraka. Wakishagundua kama ni mtu ambaye ni haujifunzi vitu kwa haraka na wanajaribu kutekeleza project na wewe unachelewesha na wewe mtu ambaye hujifunzi kwa haraka, basi sio sana wavumilivu. Unaweza wakakuondoa katika hiyo sehemu, ama unaweza wakamchukua mtu mwingine badala yako akakuacha. Kwa hivyo ni watu ambao wanataka watu ambao wanapenda, ambao wana akili na ambao wanajifunza vitu kwa haraka. Lakini pia ambao ni watu ambao huwa huamini sana kiurahisi watu ambao wenye akili na maarifa. Ukishagundua kwamba una akili na mtu ambaye hoja zako zina mantiki, basi huwa hawachelewi sana kukuamini. Kwa hivyo ni kweli kwamba huwa huamini vitu kwa urahisi, lakini ukigundua kwamba una akili na mtu ambaye una maarifa, basi ni rahisi sana kukuamini. Mara nyingi hawa ENTJ ni rahisi kutapeliwa na nani? Na watu ambao ni ambao wana hekima, wana akili sana na ambao wana madhumuni yao binafsi. Kwa hivyo hiyo mojawapo ya udhaifu wa ENTJ ni kwamba wanaamini sana kirahisi watu ambao wana akili na watu ambao wana maarifa. Lakini pia maeneo mengine madhaifu ni kwamba huwa hawajali sana hisia za watu kama hazina mantiki. Ukishagundua kwamba hisia zako hazina mantiki, huwa hawapotezi muda kuhangaika na hisia zako. Wanataka vitu ambavyo vina ushahidi, na hata kama una hisia wanataka waone mantiki katika hisia zako. Alafu ni watu ambao huwa hawakasiriki kwa haraka, lakini ni wakali mno kama ukiwaudhi sana. Wakikasirika huwa wanakuwa ni wakali mno. Alafu mara nyingi huwa wanakosoa ama kupinga watu wazi wazi bila kujali hisia za watu. Wakigundua kama walichosema hakiko sahihi ama umekosea, basi watakupinga na watakukosoa wazi wazi bila kujali hisia zako. Ni kweli kwamba huwa wanajali pia hisia, lakini huwa hawapotezi muda mwingi sana katika kuzingatia hisia zako. Mara nyingi kwao ukweli ni muhimu zaidi. Na ni kweli kwamba hata wanapokuwa wanaongea ukweli, wataongea kulingana na jinsi unavyo respond. Kwa mfano kama wewe ni mkorofi, basi utakujibu kwa ukorofi, ila kama wewe ni muungwana, basi utakujibu ukweli kwa uungwana. Alafu ni watu ambao ni rahisi sana kuwa na kiburi wakifanikiwa, au kama wanajua vitu sana, ni rahisi sana kuwa na kiburi au kujenga kiburi katika maisha yao. Ndio maana wanahitaji sana ile hali ya unyenyekevu na kuomba Mungu awasaidie wanapokuwa wanafanikiwa sana, wanapokuwa wanajua vitu vingi kwa ufanisi. Ni rahisi sana kuwa na kiburi kama wanadamu wengine. Alafu pia ni watu ambao sio hodari sana katika kusoma hisia za watu kiurahisi. Ni wazuri katika kusoma tabia, lakini sio rahisi kusoma hisia za watu. Yaani kwa mfano ukikasirika ni vigumu kuweza kujua, mpaka labda uambie au mpaka uone kabisa usoni kwa umekasirika ama unalia ama umeghadhabika. Lakini sio watu hodari sana katika kusoma hisia za watu kwa urahisi. Ni wazuri katika kusoma tabia, lakini sio hisia. Ni wazuri katika kusoma karama na talanta na vipaji vyako, lakini sio wazuri katika nini? Kusoma hisia zako. Kwa hiyo ni maeneo ya udhaifu ya hawa ENTJ. Sasa tuangalie vitu ambavyo huwa wanavipenda hawa ENTJ. Ni vitu gani ambavyo huwa wanavipenda katika maisha yao? Wanapenda sana ufanyaji kazi kwa bidii na juhudi. Wanapenda sana mambo ya elimu na falsafa na historia na sayansi na nadharia. Ni watu ambao pia wanapenda kusoma vitabu. Ni watu ambao wanapenda maelezo machache yenye mantiki. Wanapenda sana maelezo yenye ushahidi na ukweli. Wanapenda sana mambo ya uongozi na utawala. Wanapenda sana kuangalia vitu katika mitazamo mipana au katika mitazamo mbalimbali. Na pia wanapenda maongezi yenye akili na yenye mantiki na yenye ushahidi. Hawapendi sana sana hisia hisia katika maongezi. Wanapenda sana maongezi ambayo yana ushahidi na akili na mantiki. Hata kama una hisia basi ziwe zina mantiki nyuma yake. Na pia wanapenda sana uwazi na ukweli. Hawapendi mambo ya unafiki unafiki. Na pia ni watu ambao wanapenda sana usafi na utaratibu na ratiba na mpangilio. Kwa mfano ukiingia katika ofisi zao au nyumbani kwao, huwa vitu vimepangiliwa katika namna fulani. Na ni watu ambao wanapenda sana vitu vya kimkakati. Sasa tuangalie vitu ambavyo hawavipendi hawa ENTJ, vitu ambavyo huwa wanavichukia. Hawapendi uzembe na pia hawapendi ubembelezaji. Na pia ni watu ambao hawapendi sana kazi za kutumia mikono sana. Wanapenda sana kazi za akili, yani kazi za kupangilia vitu vya mkakati, kazi za majadiliano, kazi za ufundishaji, kazi za uongozaji. Ndio vitu ambavyo wanavipenda zaidi kuliko vitu vya kutumia mikono sana. Na pia ni watu ambao hawapendi sana maelezo mengi ambayo hayana mantiki. Hata kama hayana mantiki, huwa hawapendi sana maelezo ambayo hawapendi maelezo mengi ambayo watu wanaeleza kwa kina mno kupita kiasi. Wanataka tu uwape point ya maana badala ya kuongelea kila kitu kwa kina. Sababu ni watu ambao wanajali sana muda na ratiba. Kwa hivyo huwa wanapenda ufanisi wa kazi na pia wanapenda mtu aeleze vitu kwa vya msingi na vitu ambavyo vina maana na vitu vyenye mantiki na point ambazo zinahitajika, sio kueleza kila kitu. Lakini hawapendi vitu ambavyo maelezo au maneno ambayo hayana ushahidi au ukweli. Huwa wanachukia sana vitu kama hivyo. Ukishagundua kwamba ni mtu ambaye anaropoka ropoka tu na hauna ushahidi, hauna ukweli wa kuthibitisha kile unachosema, huwa kinawakera sana. Kwa hivyo wanapenda watu ambao wanafikiria vitu kabla ya kuongea na watu ambao wanakuwa na ushahidi katika mambo ambayo wanasema. Lakini pia hawapendi kuamrishwa amrishwa au kutumwa tumwa mara kwa mara. Ni watu ambao wanapenda kuongoza na kutawala na kutuma. Kwa hivyo wakiwa wanaamrisha amrisha na kuwatuma tuma kila wakati, huwa inawakera. Ndio maana watu hao wanapenda sana mambo ya uongozi. Hawapendi kufanya zile kazi za kufuata watu, wanapenda kuwa waongozi, wao ndio wanatoa amri. Lakini ni watu ambao hawapendi kuangalia vitu katika mtazamo mmoja, wanapenda kuangalia vitu katika mtazamo mbalimbali. Na pia ni watu ambao Hawapendi maongezi yasiyo na mantiki au yasiyo na mpangilio au yasiyo na faida za kimaarifa. Lakini pia ni watu ambao huwa wanachukia sana uchafu na mvurugano na vitu visivyo na ratiba wala mpangilio. Wakishagundua kwamba wewe sio msafi na wewe ni mtu ambaye una upangilii mambo, hauna mwelekeo, hauna mkakati, basi ni vitu ambavyo huwa wanavichukia sana katika maisha yao. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda sana mikakati, ni watu ambao wanapenda mpangilio, wanajali muda na ratiba, na pia ni watu ambao huwa sio wanafiki wengi wao. Ni watu ambao wanapenda kuwa wazi na wanapenda kuangalia vitu katika mtazamo mbalimbali, na wanapenda watu ambao wanajifunza vitu kwa haraka. Kwa hivyo, na pia vitu ambavyo wanavichukia sana ni vitu ambavyo wanavichukia ni uzembe. Wakishagundua kwamba ni mzembe, basi wanavichukia sana vitu. Ubembelezaji huwa hawawezi, hawapendi mambo ya kubembeleza watu, na wanapenda maelezo machache ambayo yana mantiki kwa kifupi. Sasa tuangalie watu ambao wanawapenda. ENTJ wanapenda watu ambao ni wachapakazi, wanapenda watu wawazi na wakweli, wanapenda watu ambao ni watiifu na wasikivu, wanapenda watu ambao wenye mtazamo mipana, wanapenda pia watu ambao wanapenda utaratibu na mpangilio. Pia wanapenda watu ambao wanajali muda na ratiba. Kwa mfano kama mmekubaliana mnakutana saa 1 asubuhi ama saa 2 asubuhi, basi inakuwa ni saa 1. Lazima iwe asubuhi, saa 1 asubuhi kweli au saa 2 asubuhi kweli. Sio mambo ya kuambia kwamba utakuja saa 1 afu unakuja saa 2 au unakuja sijui saa 5. Hiyo huwa hawapendi. Wanaweza kukupa muda, wanaweza wakakuhurumia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakishagundua kwamba ndio mazoea yako, basi wanaweza wakakuondoa kabisa katika akili zao. Lakini pia wanapenda watu ambao wana malengo na mwelekeo. Wanapenda watu ambao wenye ujuzi, maarifa na elimu, ambao wanapenda kujiendeleza kielimu ama kiujuzi. Wanapenda watu ambao wanajali usafi na kanuni. Pia wanapenda watu ambao wanaelewa vitu kwa haraka. Pia wanapenda watu ambao wenye msimamo. Kwa hiyo ni watu ambao wanapendwa sana na ENTJ ni hao ambao nimeelewa, ambao wana hizo sifa ambazo nimeziorodhesha hapa. ENTJ huwa hawapendi watu wafuatao. Huwa hawapendi watu ambao ni wazembe, ambao hawapendi watu ambao ni wasiri, hawapendi pia watu ambao ni wabishi ama wakaidi, huwa hawapendi watu namna hiyo. Pia huwa hawapendi watu ambao wana mitazamo midogo, hawapendi watu ambao hawajali ratiba na mpangilio, hawapendi watu ambao hawajali muda na ratiba, hawapendi watu ambao hawana mwelekeo wala malengo. Pia hawapendi watu ambao wasiopenda kujiendeleza kielimu, hawapendi watu ambao wasiojali usafi na kanuni, pia hawapendi watu wasioelewa vitu kwa haraka, na pia hawapendi watu ambao wana kigeugeu, yani wewe una msimamo, leo unasema hichi, kesho unasema kile. Ni watu ambao nasema kweli ENTJ huwa hawapendi. Kwa hiyo ni sifa za watu ambao ENTJ huwa hawapendi kuwa katika kampani yao, katika kufanya kazi ama katika wenzi, huwa hawapendi kuwa na watu namna hiyo katika maisha yao. Kazi ambazo ENTJ wanapenda, hizi kazi au ajira ambazo ENTJ wanazipenda sana ni zile kama nilivyoeleza hapo awali kwamba jamani ni viongozi, watu ni viongozi. Kazi ambazo wanazipenda sana ni kazi hizi hapa zifuatazo. Kazi ya wanajeshi, kwa mfano mara nyingi katika wanajeshi hao ni majenerali au makomando. Katika elimu hao mara nyingi hao ni walimu wakuu. Katika mambo ya utawala hao mara nyingi ni marais ama wafalme. Katika mambo ya uongozi pia ni mameneja ama wasimamizi au makatibu wakuu, au ndio ma ENTJ hao. Na katika michezo hao mara nyingi ni makocha au makapteni, wanapenda hizo nyadhifa hizo. Na katika mambo ya siasa wanapenda sana nyadhifa za wabunge au za ubunge au mawaziri. Na katika nyadhifa za mahakama au mara nyingi wanakuwa ni mahakimu au mawakili. Na katika mambo ya usafiri au mara nyingi wanakuwa ni marubani ama manahodha. Kwa hivyo hizi nyadhifa ambazo ENTJ huwa wanazipenda sana, wanakuwa wanafanikiwa sana katika maeneo ya ujenerali ama ukomando ama walimu wakuu ama urais ama ufalme ama umeneja ama ukatibu mkuu ama ukocha ama ukapteni ama ubunge ama kwa ile nyadhifa ya uhakimu ama wakili, na pia katika nyadhifa za marubani ama nahodha kulingana na sekta ya biashara. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda sana mambo ya uongozi, kwa hiyo huwa wanafanikiwa sana katika maeneo. Kama wewe ni ENTJ, basi nakushauri ndugu yangu utafute eneo ambalo linahusiana na mambo ya uongozi na ni eneo ambalo utafanikiwa sana kama una haiba hii ya ENTJ. Katika kazi ambazo hawazipendi hawa ENTJ ni kazi zifuatazo. Hizi huwa hawazipendi. Kwa mfano kazi za kuhudumia au kulea watoto, au kazi za kuhudumia wagonjwa, au kazi za kufariji na kushauri watu, ile kazi za mikono kama useremala ama ufundi ama ujenzi, Na pia kazi za ambazo hazina usimamizi mzuri, kazi zenye usimamizi mbovu, huwa hawazipendi hizo kazi. Pia huwa watu ambao hawavutiwi sana, hawapendi sana, hawavutiwi sana kazi za sanaa kama uchoraji ama uigizaji ama usanii. Na pia huwa hawapendi kazi zisizo na ratiba. Na pia hawapendi kazi zisizo na mpangilio wala utaratibu. Kwa kama hizi kazi huwa zinakukera, kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe nani ni ENTJ, lakini ukijumuisha na zile sifa ambazo nimezitaja hapo awali, kwa ukizunganisha pamoja, kama una hizo sifa hizo, basi kuna uwezekano mkubwa ni nani huwa ni ENTJ, ni mwongozaji. Sasa tuangalie katika mambo ya mahusiano. Hawa ENTJ wako vipi katika mambo ya mahusiano? Katika mambo ya mahusiano, mahusiano au mapenzi, hawa ENTJ sio watu wa mahaba sana na sio hodari katika kuonyesha hisia za kimapenzi. Mara nyingi huonyesha hisia na upendo kwa mfano kwa kutoa zawadi au vitu ama kwa matendo na kwa maneno ya dhati. Ni vigumu sana kuonyesha hisia zao kimapenzi, ila ni wazuri katika kuonyesha hisia zao na upendo kwa zawadi na vitu, matendo na kwa maneno ya dhati. Pia ni wawazi sana wakikupenda na ni waaminifu sana na watakulinda na kukutetea, na wengi wao sio wasaliti hawa ENTJ hawa. Na pia ni watu ambao wanapenda wapenzi ambao ni wasafi na ni watiifu na wapole, lakini ambao wana akili pia na ambao wana malengo na pia ambao wana mitazamo mipana ya mambo katika maisha na ambao wanajifunza vitu kwa haraka. Kwa hivyo hizo ni sifa ambazo za wapenzi ambao ENTJ huwa wanapendelea, na naweza kukupa mifano minne ya wenzi ambao wanawafaa sana ENTJ. Kama wewe ni INTP au ni INTJ au ni INFJ au ni INFP, basi wewe ni watu ambao unapendwa sana na ENTJ kama wenza. Na wewe kama ni ENTJ, ili kuonana na watu ambao wana hizo sifa ambazo unazipenda, nitafuta wale watu ambao aidha ni INTP au INTJ au INFP au INFJ ambao nimeorodhesha hapo katika hiyo bullet. Lakini pia wa ENTJ mara nyingi ni hodari kujua ni mpenzi gani ambaye atamfaa maishani bila uchambuzi mwingi. Ni watu ambao kama nilivyosema awali wana wasomaji hodari wa watu kwa haraka, yani tabia zao. Kwa hivyo mara nyingi wao ni hodari kujua ni nani ambaye anamfaa kimaisha katika maisha. Sio lazima yani huwa wategemei sana ushauri wa watu mara nyingi, kwa sababu wao mara nyingi wameshafanya utafiti wao binafsi na ni watu ambao wanasoma watu kwa haraka. Kwa hivyo wanakuwa wanajua kwa haraka ni mtu aina gani kwa kuangalia tu kwa muda mfupi. Kwa hivyo hiyo mojawapo ya sifa kuu zao za ENTJ. Lakini pia ENTJ wakigundua kwamba hautawafaa maishani, watakwambia wazi wazi. Huwa hawapendi kupoteza muda wala kuchezea hisia za watu. Mara nyingi huwa wanakwambia tu wazi wazi kwamba hatutaendana. Na pia ni rahisi kuvunja mahusiano au kutoa talaka kama ukimuudhi sana. Huwa hawachelewi, ni wavumilivu, lakini wakisha kusoma kwa haraka kugundua kwamba uhusiano hauendi popote, huwa hawachelewi. Labda kama ni watu ambao wameshika dini sana, basi anaweza asitoe talaka kwa urahisi. Ila kama sio mtu ambaye ameshika dini mno, ni rahisi sana kuvunja mahusiano au kutoa talaka kama ukimuudhi sana. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba sio wavumilivu sana hawa ENTJ. Ni watu ambao wanataka mtu ambaye ni mwazi na mtu ambaye ni mkweli na mtu ambaye sio mnafiki. Na wakishagundua hivyo vitu, ni rahisi sana kuvunja mahusiano au kukuondoa kabisa katika akili zao. Lakini pia ni rahisi kuishi bila mahusiano yoyote, aidha kwa muda mrefu au maisha yoyote. Yaani hao huwa wasumbuliwi, hata kama wasipoa wako radhi kabisa kuishi maisha yao bila kuwa na mwenzi. Lakini pia watu wa ENTJ sio watu wa wivu sana katika mahusiano kama wakikuamini. Huwa ni watu ambao huwa hawaonioni wivu, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kutumia akili na mantiki na ushahidi. Kwa hivyo ni watu ambao huwa hawana wivu. Ili wakigundua kwamba unamdanganya, wakishagundua hivyo ni rahisi sana kuvunja mahusiano ama kukupa talaka, hasa kama hawana dini au hawana Mungu katika mioyo yao. Ni rahisi sana kuvunja mahusiano kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo ni watu ambao ukiingia katika mahusiano yao ENTJ, kuwa makini, kuwa mwaminifu, kuwa mwazi, usio mnafiki, kwa sababu watajua, na wakishakasirika ni vigumu sana kuwashawishi kukusamehe wakikasirika. Kwa hivyo watu kuwa makini sana, ni watu ambao hawapendi unafiki. Ni watu ambao wako wazi sana, na ni watu pia wanaamini watu sana wakishagundua kwamba ni mtu ambao unaaminika. Kwa hivyo kuwa makini usije ukapoteza imani kwake, wasije akapoteza imani kwako. Alafu pia ni watu ambao wanatoa maonyo kabla ya visasi, na visasi vyao sio vya kuficha. Kwa hiyo katika mahusiano kama mkorofishana, haikuonya, bora uamini kile anachosema, sababu huwa watania watu, huwa kuonya Kwamba watakupa visasi, watakulipiza kweli. Kwa hivyo uwe makini nao. Labda kama ni mtu ambaye kweli amemkabidhi maisha yake kwa Mungu na anamtumikia Mungu, basi atakuwa anakuwa kidogo tofauti kidogo. Ila kama watu ambao hawana dini, hawana Mungu katika maisha yao, haikuonya kwamba atakulipiza kisasi, basi uamini, kwa sababu atakulipiza kisasi kweli, huwa hawachelewi hawa kukuletea maumivu. Kwa hivyo tukue makini. Sasa turudi tuende katika kipengele cha malezi ya watoto. Katika malezi ya watoto, ENTJ sio hodari sana katika kubembeleza watoto, hasa wanaume. ENTJ ni sio hodari katika hilo eneo. Na pia ni watu ambao wana mategemeo makubwa sana ya kimafanikio kwa watoto wao. Wana mategemeo makubwa sana ya kimafanikio kwa watoto wao. Ni watu ambao ENTJ wanapenda sana kuwafundisha watoto wao kutumia akili zao, kupima vitu, kufanya tathmini, sio kufanya vitu kwa kurupuka. Kwa watu ambao wana mategemeo makubwa sana ya kimafanikio kwa watoto wao, wanapenda sana kuona watoto wao wakifanikiwa, kuwa maengineer, madaktari, marubani, yani kufanikiwa kwa ujumla kimaisha katika elimu au katika michezo, katika kila jambo wanapenda kuona watoto wao wakifanikiwa. Na pia ni watu ambao wanawalinda watu sana watoto wao na familia zao. Ni watu ambao wanalinda sana, ni watu ambao wanatetea sana familia zao. Yani ukitaka kukosana nao hawa ENTJ, wewe chezea familia zao, ama chezea watoto wao, utaumia, watakushughulikia. Kwa hiyo ni watu ambao wanalinda sana watoto wao. Na pia ni watu ambao wanapenda kufundisha watoto wao namna ya kujitegemea wangali wadogo. Na pia wa ENTJ ni hodari katika kutambua talanta na karama za watoto au vipaji vya watoto wao mapema na kuwasaidia kuziendeleza hivyo vipaji. Wakigundua mtoto wao kwamba anapenda sana muziki ama anapenda sana mambo ya kuchora ama mambo ya uinjinia, basi wanaanza kuishughulikia hiyo mapema. Ndio maana watoto wa ENTJ huwa mara nyingi wanakuwa wanafanikiwa katika mambo yao, kwa sababu na ENTJ huwa wanapenda sana kuona watoto wakifanikiwa kwa sababu wana mategemeo makubwa. Lakini pia wa ENTJ huwa wakikasirishwa na sana na watoto wao, wakikasirika sana huwa ni wakali sana na huwa wanatoa adhabu kali sana kwa watoto wakikasirishwa. Labda kama huyo ENTJ ana Mungu maishani mwake na amekomaa kiakili, basi wanakuwa angalau wanakuwa reasonable, ila kama sivyo huwa wanakuwa ni wakali sana kwa watoto wao na watoa adhabu kali kama wakikasirika. Lakini pia hawa ENTJ sio wavumilivu sana na hupata msongo mkubwa sana wa kimawazo wanapopata watoto ambao wana ulemavu. Wakiwa na watoto ambao ni walemavu, hawa ENTJ huwa inawapa msongo sana wa mawazo, kwa sababu ile hali kwamba wao sio wavumilivu sana, na pia kama una mtoto ambaye ni mlemavu, basi huwa inawapa msongo mkubwa wa kimawazo. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ENTJ sio wazuri sana katika kubembeleza na katika kufariji. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto ambaye ni mlemavu, huwa inachukua muda sana kujenga hiyo tabia ya uvumilivu, kujenga hiyo tabia ya kufariji. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinawapa sana changamoto. Na mara nyingi huwa hawa ENTJ katika nchi za Ulaya Magharibi na Marekani huwa hawapendi kuzaa watoto. Kwa mfano kama mtakuwa mmeshasikia katika hizo nchi za Afrika kwamba nchi za Ulaya huko au Marekani watu wengi huwa wanazaa mtoto mmoja au pengine hawazai kabisa. Na mara nyingi sio watu wote, ila ni mara nyingi hawa watu ambao wana haiba ya ENTJ huwa hawapendelei sana kuzaa watoto mara nyingi, kwa sababu huwa wanahofia changamoto ambazo zinaweza zikaja nazo. Kwa mfano changamoto ya kubembeleza watoto, na mtoto kama ana ulemavu uanze kumtunza inakuwa inaleta changamoto sana kwa ENTJ. Lakini pia ile hali ya kwamba uamke kila usiku, sijui ubadilishe nepi, sijui mtoto analia na bado na shughuli zako zingine, huwa inaletea msongo mkubwa sana wa kimawazo wa ENTJ. Ndio maana wengi wao huwa wana watoto wachache, labda mmoja akizidi sana wawili, au mara nyingi huwa hawana kabisa watoto katika nchi za Ulaya Magharibi sana sana na Marekani. Kwa hiyo mojawapo ya sifa za ENTJ ni wazazi ambao ni wazuri, lakini mategemeo ni makubwa. Lakini changamoto kubwa inakuja ni kwamba unapokuwa na watoto ambao ni walemavu au na watoto ambao ni wengi, huwa inawapa shida sana, inawapa msongo mkubwa wa mawazo. Ndio maana wengi wao wanapendelea kutokuwa na watoto kabisa hawa ENTJ. Kwa hiyo usishangae ukimwona mtu ambaye ni ENTJ na hana mtoto, usishangae, ni kitu ambacho kwao ni changamoto sana. Na kutokuwa na mtoto sio dhambi. Najua katika mila za Kiafrika, yani ukiwa umeoa lazima uwe na mtoto. Usipokuwa na mtoto watu wanaanza kusema maneno ambayo ni ajabu, mengine yanaweza kuwa ni ya kutisha. Kwa hivyo ndio maana watu wengi huwa ukiwa katika nchi za Afrika lazima uwe na mtoto, ila sio katika nchi za Ulaya Magharibi au Marekani, huku sio lazima. Yani ukiwa na mtoto usio na mtoto, hiyo ni jambo lako, hiyo ni maisha yako, na mtu haruhusiwi kukuingilia wala kusema maneno ambayo hayastahili.
Kwa hiyo katika sifa ya mwisho tunapokuwa tumalizia hawa ENTJ ni kwamba katika maisha kwa ujumla, ENTJ mara nyingi wanafanikiwa haraka sana maishani kwa sababu wanajiamini na ni watu wa malengo na watu wa kimkakati. Huwa wanafanikiwa haraka sana katika maisha. Wengi wao wamefanikiwa mno katika biashara ama katika elimu ama katika sekta yoyote ile, huwa wanafanikiwa haraka sana. Na mara nyingi kwa sababu mafanikio ni kwa sababu ni kwamba mara nyingi huwa wanaanza kujitambua mapema na kujua kwamba wao ni nani na wanataka nini katika maisha. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanikiwa haraka sana, na kwa sababu ile kwamba wanajitambua mapema kabisa kwamba wao ni nani na wanataka kuwa nani maishani. Na pia mara nyingi hupenda kujiendeleza kielimu na kiujuzi. Hawa ENTJ ni watu ambao wanapenda kusoma na kujiendeleza kielimu. Wengi wao utakuta ni wasomi, wanapenda kusoma sana na kujiendeleza kielimu, na pia mara nyingi huwa wanajua namna ya kujiongoza wenyewe bila msaada wa watu. Ni kipaji ambacho Mungu amewajalia. Na pia sio watu ambao wanapenda kutegemea watu kwa kila kitu, hata kama wana sababu nzuri ya kutegemea, lakini watu ambao wanapenda kujishughulisha na kujitegemea wao wenyewe. Hawapendi kutegemea tegemea watu na kuombaomba watu msaada. Na pia ni watu ambao wana mpangilio na pia ni wasafi mara nyingi, na yani wana mpangilio na usafi wa hali ya juu nyumbani, ofisini, kabatini, sebuleni, jikoni, msalani, vyumbani na katika mavazi. Huwa ni watu ambao wanapenda sana mpangilio na usafi. Sisemi kwamba ni wote, ila wengi wao. Lakini pia hawa ENTJ ni wapambanaji sana na huwa hawapendi kulaumu hata mazingira yawe ni magumu kiasi gani. Kwao changamoto ni fursa ya kuweza kujijenga mawazo yao au kujikomaza katika maisha na sio kulaumu laumu. Ni watu ambao hawapendi kulaumu na huwa hawapendi kukaa na watu ambao wanapenda kulaumu laumu kila wakati. Lakini pia ENTJ ni mara nyingi huwa na misimamo mikali ambayo ni vigumu kubadilisha, na kwa misimamo fulani fulani ama ya kidini ama ya kisiasa ama ya kijamii, huwa ni vigumu sana kuibadilisha. Lazima uwe na hoja yenye nguvu ili uweze kubadilisha misimamo yao. Lakini katika mambo ya imani ni vigumu kubadilisha dini. Wakishika dini basi wameshika kweli kweli, na mara nyingi ni waaminifu sana. Na kama nilivyoeleza hapo awali, wana misimamo mikali na kutaka kubadilisha mtazamo wao ni lazima uwe na hoja ambayo yenye nguvu. Na watu wana theolojia wanaamini kwamba Mtume Paulo aliandika vile vitabu vya Agano Jipya vile, sio vyote, ile vingi alivyoandika kama Wakorintho, sio Galatia, Waefeso na vitabu vya kitabu gani cha Filipi na Tito. Vyote hivyo wanaamini kwamba huyo Paulo mtume huyo alikuwa ni kundi la ENTJ. Wanaamini, wanadhani kwa sababu Paulo alikuwa hajaoa, lakini Paulo alikuwa ni mtu ambaye ana akili sana, mwenye hoja zenye nguvu na mwenye msimamo, na hata ukisoma zile nyaraka zake utagundua kwamba ni mtu ambaye ana akili sana na ana misimamo fulani fulani. Kwa hivyo sisemi kwamba alikuwa ni ENTJ, ila watu wanaamini kulingana na maandishi yake kwamba pengine alikuwa ni mtu wa hii haiba ya ENTJ. Lakini sifa mbili za mwisho, tutakuwa tumalizia video hii yetu, ni kwamba hawa ENTJ wanapenda sana kuzingatia matokeo ya baadaye na mambo yajayo. Ni watu ambao wanapenda kuangalia vitu kwa mapana yake na kwa umbali, kwamba jambo ambalo tunalifanya leo, ambalo tunaliamua hii leo, lina madhara gani katika siku zijazo. Kuna watu wanapenda kuangalia mbali, wasio wanaangalia tu hapo, wanaangalia pia mbali katika maisha. Ndio maana watu ambao wanafanikiwa haraka, wanasoma vitu kwa haraka, wanajaribu kujua ni nani ili waanze kufanya mikakati na mipango ya kuweza nini, kutafutia ufumbuzi ama kutekeleza kile ambacho wanakitarajia katika maisha. Alafu ya mwisho ni kwamba hawa ENTJ, kama nilivyoeleza hapo awali, huwa wakasiriki kwa haraka, ili kuwakasirisha na wakagundua kwamba wanajaribu kudhuru familia zao, hasa watoto wao au wapenzi wao kwa makusudi. Wakigundua kwamba wanajaribu kufanya hivyo, watakuteketeza na kukuangamiza. Hawa ENTJ hawakasiriki haraka haraka, ila wakikasirika na wakigundua kwamba wanajaribu kudhuru familia zao au wapenzi wao kwa makusudi, au ndugu zao ama watoto wao ambao wanawapenda na wanawajali, basi watakuteketeza na kukuangamiza. Labda kama wawe na Mungu katika mioyo yao na Yesu katika maisha yao, vinginevyo watakuteketeza na kukuangamiza wakigundua kwamba unajaribu kuwadhuru wao ama kudhuru familia zao ama kudhuru wapenzi wao ama watoto wao, watakuteketeza na kukuangamiza hawa ENTJ. Kwa hivyo tuko makini nao hawa. Ni wao ni waongozi, hao ni wapambanaji ama ni watetezi. Kwa hivyo hizo ndio sifa zao kuu za ENTJ. Kwa hiyo nadhani mpenzi msikilizaji, baada ya kusikiza hii video, nadhani utakuwa umepata picha ya wa ENTJ ni watu wa aina gani. Kwa hiyo kama una sifa hizo zote au nyingi nyingi ambazo nimezitaja hapo, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni nani, wewe ni ENTJ, na wewe ni nani, wewe ni mwongozaji au ni mpambanaji na mtetezi. Kwa hivyo Kwa hiyo ndio hizo sifa za ENTJ. Kwa hiyo kama ukiwa na swali mpenzi msikilizaji, unaweza kuweka hapo chini, nitajaribu kuyajibu kwa kadri ya uelewa wangu, na tuonane tena katika video ijayo. Katika video ijayo tutaangalia haiba nyingine, haiba ya pili ambayo itakuwa ni nani? Haiba ya ESTJ ndio itakuwa ni haiba ya pili ambayo tutaizungumzia katika video ijayo. Basi asanteni sana kwa kusikiliza hii video na muwe na siku njema. Asanteni na tuonane tena katika video ijayo ambayo nitazungumzia nani? ESTJ. Asanteni na kwaherini.